Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Niseme tu Akon ni msanii ambaye ni genius, mtu ambaye ana uwezo wa kujielezea, mtu ambaye ana uwezo wa kuzidefend pointi zake na mtu ambaye ana uwezo wa kukushawishi kwa kumsikiliza tu, na huenda ikatuchukua muda mrefu sana kutokumzungumzia msanii huyu kutokana kuwa amekuwa na mengi ambayo ni positive upande wa jamii. TMZ Sports walifanya mahojiano na msanii huyu kuhusiana na masuala ya kimichezo, sehemu ambayo anaipenda sana, na yeye ni die hard fan wa mpira wa miguu, na kuulizwa kuelekea kombe la dunia huko Qatar kuwa asilimia kubwa ya jamii ya watu wa Marekani na mataifa mbalimbali, kuna baadhi ya watu ambao wamedai hawatoifuatilia michezo hiyo kwa huko Qatar, na sio hivyo tu, baadhi ya wasanii kujiondosha kutumbuiza kwenye ufunguzi wa kombe la dunia kwa mwaka wa 2022 huko Qatar, hasa Shakira, Dua Lipa na hata Stewart. Though mwanzo haikufahamika ni nini chanzo ambacho kiliwapelekea wasanii hao kuweza kujiondosha, lakini ikaja kuthibitisha kuwa ni kutokana kuwa taifa ambalo limeweza kupa mamlaka kwa mwaka huu 2022 kurun kombe hili la dunia limekuwa likikiuka haki za binadamu, hasa kwa kuwapa nafasi watu ambao ni LGBTQ, na maanisha wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia mazingira ambayo sio salama wanaotendea watu ambao wanatoka mataifa mengine kwenye taifa hilo, ambayo yamepelekea vifo vya watu wengi tu. Sasa mtazamo wa Akon umekuwa ni tofauti, ambapo yeye kwenye maelezo yake amesema kuwa haelewi ni kwa nini baadhi ya watu wameanza kuponda mashindano hayo huko Qatar, lakini yeye kwa upande wake binafsi anafikiria kuwa kila sehemu kwenye dunia hii kuna utamaduni tofauti, yani taifa moja na taifa jingine kuna utofauti mkubwa sana wa kitamaduni na namna ya kuishi, lakini pia hata standard ya maisha. Anaamini ya kuwa asilimia kubwa watu wa Marekani ambao wana mpango wa kupinga ama kuto kufuatilia mashindano hayo haelewi ni nini sababu ambayo inawafanya kuchukua maamuzi hayo. Akon anasema kuwa ukilitazama taifa kama la Marekani, watu wake wamekuwa wakipenda kuchukua vitu tu vile ambavyo wanaviona wao na kutokutilia maanani ama kukubaliana na kile ambacho watu wengine pia wanakifanya. Kwenye mwendelezo wa maelezo yake, Akon anasema kwamba ingekuwa ni jambo zuri sana hasa kwa watu wa Marekani kusafiri na kwenda kujifunza tamaduni za watu wa Qatar, kuelewa ni nini ambacho kinaendelea, lakini wewe tu unajichukulia maamuzi kwa sababu kila mmoja amekuwa akisema kile ambacho anazungumzia upande wa masuala ya haki za binadamu. Akon akaendelea kwa kusema kuna tofauti mkubwa sana wa kitamaduni kwenye taifa moja na jingine, na ukitazama mataifa kama ya Afrika ama Mashariki ya Kati hawa entertain masuala LGBTQ na kuwa ni kitu ambacho kwao kwenye maisha yao yote kabisa hawajawahi kukizingatia na wanakipinga vikali, na hiki ni kitu ambacho watu wa Marekani inabidi kujifunza, na hili ni swala tu la mawasiliano. Kwa nini watu wa Marekani wasingejaribu maybe kujifunza kitu, kusafiri kuelekea kwenye mashindano hayo ya kombe la dunia, kuweza kupata experience na hata kujielezea, yani kutoa mtazamo wao juu ya kile ambacho wanakiamini kama sehemu ya kushare na watu huko, and maybe kunaweza kutokea kuwepo kwa maelewano ama tu kwa consider juu ya mtazamo ambao wameweza kutoa na kile ambacho wamekuwa kikifanya kwenye maisha yao yote, kuliko kuja na conclusion ya moja kwa moja juu ya ule mtazamo ambao wamekuwa nao dhidi ya Qatar. So hiki ndicho ambacho Akon ameamua kukizungumzia juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Unafahamu tu ni siku ya kesho Jumapili ya Oktoba 20 mwaka huu 2022 kwa Qatar, ufunguzi wa mashindano ya michuano hii ya kombe la dunia itafanyika rasmi. Hii hapa ni SNS Manager.